Ukisikika mlio wa mbweha asubuhi ama mchana katika baadhi ya maeneo, hofu hutanda ndani ya jamii wakiamini kuna msiba au tukio kubwa lililotokea eneo hilo. Na hii ni kutokana na imani iliyojengeka kuwa ni mnyama mwenye mkosi. Mnyama huyo anayependa kuwinda wanyama wadogo na ndege anahusishwa na imani za kishirikina. Inapotokea amekatiza mbele yao, hata kama walikuwa wanaenda kwenye biashara ama wanafuatilia wezi, hulazimika kurudi ili wajipange upya.
Hicho kebwa hicho mbweha hiyo kini ni mnyama wa mkosi sana sana, anapenda kutembea na watu wale wa ambao ni wanafanya mambo ya usinzi, uchawi. Sasa ni kitu cha mkosi sana sana kwa sisi kwa Wanchagi ni mnyama hatari kwa mnyama ambaye ana mkosi kwetu. Yani ni mnyama wa mkosi, ukiendelea kunani kwenda hiyo safari utazidi kupata mikosi mbalimbali. Hata kijijini hatembelei karibu na watu, ukimwona wanamfukuza.
Wazee hutafuta waganga wa kienyeji ili kuzuia balaa lisije kutokea, kwa kuwa wanaamini mnyama huyo anamilikiwa na wachawi, kama wanavyosema wazee wa mila wa kata ya Rungabure wilayani Serengeti, mbele ya Serengeti Media Center na Antoma Online TV.
Ni adui sana ile. Maana ile inatembea na watu ambao wachawi wachawi tu. Ukisikia kwamba kinasema we bwe bwe, hata kuna siku moja hapo jujusi hapo kilisema hapo karibu karibu hapo mumura kafa hapo, akauaona kachikata na panga kafa. Kilikuwa kinasema hapa karibu jirani yake, kilipotoka tu basi akachikata kafa.
Mfanyie matambiko yani ambayo asitembelee kwenye eneo hilo, atoke moja kwa moja.
Ule uchawi ni kitu ambacho ni mtu mwenyewe anaamua kukifanya. Sasa uchawi kama uchawi, hakuna kabila ambalo nasema kwamba sisi uchawi ni mila yetu.
Hata
Sasa hawa wazee wenyewe kama wazee wa mila ya Kikurya, wao wanachokiangalia ni mila na desturi za Wakurya. Sasa masuala ya uchawi, kwa mfano kwamba labda kuna mchawi anamiliki mbweha, hiyo ni ya kwake yeye binafsi huko.
mambo mengine.
Hayo hayahusiani na masuala ya mila ambayo wazee wanaisimamia.
Linda desturi zetu na mambo mengine ya ndani. Hatuingilii mambo ya mila za watu wengine. Kila watu wana mila zao. Kwa hiyo sisi tuna mila na desturi. Desturi zetu zinaendaje? Tunaendaendaje? Hivyo hivyo kama Nchagi hatuwezi mila ya Nchagi haifanani na mila ya Nchugu. Mila ya Nchagi haifanani na mila ya Engu. Kila watu wana mila zao.
Hata hivyo, kwa upande wao watafiti wa wanyamapori na wahifadhi wanadai kuwa mbweha ni miongoni mwa wanyama waaminifu wasiokuwa na michepuko, na mlio wake hutumika kuita familia yake ambayo hupotezana wakati wa mawindo. Pia mbweha ni miongoni mwa wanyama muhimu sana kiuhifadhi kwa kuwa husaidia kuiweka sawa ekolojia kwa kula wanyama walao nyasi na baadhi ya mizoga, kama anavyofafanua mtafiti wa wanyamapori.
Ni mnyama wa kawaida anayekula nyama, lakini mara nyingi ni mwindaji mzuri kwa wanyama wadogo wadogo, swala, watoto wa swala, sungura, nini, lakini yeye hana ugomvi na wanyama wakubwa kama simba. Kwa hiyo kawaida simba akiua, mbweha akija kula mzoga ule huwa hahamaki sana, anamwacha. Kwa hiyo labda walivyosema hivyo ni kwa sababu ya nani, kwamba urudi, maanake ukiwa na mbweha huenda ukawa na simba, kwa sababu hakai mbali na kama simba anawinda hakai mbali sana, ni fursa kwake. Vinginevyo sifahamu hizo imani, lakini najua mbweha pia anaweza kuwa ni sio, anaweza kuwa ni mmoja wanyama wanaokula nyama ambao wanaweza kubeba vimelea vya kichaa cha mbwa pamoja na vicheche. Anawinda Mara nyingi asubuhi au yaani hawindi usiku. Akilia kuna milio, anaweza akawa analia anaita watoto, analia anaita mwenzake. Maanake ni mmoja wa wanyama ambao wanadumisha tuseme wana ile fidelity, yani wanadumisha ndoa, partner mmoja, dume na jike ni hao tu, kama ilivyo kwa digidigi. Dume digidigi hawezi kwenda kupanda jike mwingine, ni partner hao. Anaweza kushambulia binadamu na kuambukiza na yeye ugonjwa wa kichaa cha mbwa. Imeshatokea kwa mfano mwaka 2000 na nafikiri 2001 Moshi, mbweha aliuma watu 11 siku moja, akauma na ng'ombe, akauma na nguruwe, na alivyouawa kuenda kupima ubongo wake ilionekana alikuwa na kichaa. Kwa hiyo kawaida anapaswa kukimbia mtu, lakini kama ukiona ana ujasiri wa kushambulia, maanake ana matatizo, anaweza kuwa na kichaa, kwa sababu naye anasaidia kama ni kusafisha mazingira, anasaidia, anakula mizoga, anapunguza, anakula panya, anapunguza baadhi ya, yani ana balance mfumo wa ekolojia pia. Yaani kwenye mfumo wa chakula wanaita ile ni food web. Majani yanazalisha chakula cha wanyama wanaokula majani. Wanyama wanaokula majani wanaliwa na wanyama wanaokula nyama. Sasa mbweha yuko kwenye wanyama wanaokula nyama, lakini yeye anaweza kula na wadudu pia. Umeona, wakati wanyama kama simba kula wadudu ni mara chache sana mpaka wamezidiwa, lakini huyu wadudu wakiona anakula, atakula panya. Simba hawezi kula panya. Umeona, kwa hiyo wao ni carnivores wadogo ambao nao wana balance mfumo wa ekolojia, kwa sababu kama panya wakiwa wengi wanaweza kuharibu chakula cha wanyama wanaokula majani.
Mbweha wanaishi kifamilia, wakilinda eneo lao kutoka kwa wengine katika eneo la hekta 260 hadi 600. Kwenye mipaka huweka alama za mkojo na kinyesi, huwafukuza wanaoingia eneo hilo. Watoto nao husaidiana na wazazi ulinzi. Endelea kufuatilia mitandao yetu ya kijamii kupitia Serengeti Media Center na Antoma Online TV.